Niwezeshe Bwana kutoa. Mimi nakwambia hata kutoa ni inahitaji neema ya Bwana. Kwa sababu sio kila aliye nacho ana uwezo wa kutoa, hakuna. Sio kila aliye nacho ana uwezo wa kutoa, hakuna. Ni neema ya Mungu pamoja na sisi. Ndio maana ukiona umetoa, mshukuru Mungu, mwambie Mungu hata huu uwezo wa kutoa nashukuru kwa sababu nimeupata kwako. Maana walionavyo ni wengi lakini hawawezi kutoa, lakini wanavyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sasa Farisayo huyu alifanya kosa la kujilinganisha. Anasema mimi sio kama huyu. Mimi sio kama, na ndio makosa tunawafanya Wakristo wengi leo hii. Unajiangalia alafu unataka kujilinganisha na Mkristo mwenzako kwamba mimi yule anikuti, mimi ni mtakatifu kuliko yule. Mimi unajipima kwa kipimo gani? Unatumia kipimo gani kujipima? Kipimo chako kiwe Mungu mwenyewe, sio wewe na mtu. Jipime na yale mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameweka, kwamba Mungu kweli niko sawa sawa na wewe. Yeye anajipima na wenzake alafu anajipa credit, mimi sio kama hawa. Umechelewa sana. Na ndio kanisa linapoangukia sasa hivi. Ukijipima na mimi utajiona mtakatifu. Ukijipima na mimi utajiona wewe uko, lakini kumbe ni wahovyo. Jipime kwa viwango vya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa wanyenyekevu neema. Neema manake ni uwezo ambao Mungu anampa mtu kufanya kitu ambacho kwa jinsi ya kibinadamu asingeweza kufanya. Ndio maana anasema ni kwa neema tu Bwana. Manake nimepata hili gari kwa neema tu. Nimejenga hii nyumba kwa neema. Manake kwa uwezo wangu wa kibinadamu nisingeweza. Ni Mungu tu ameingilia kati, ameleta vijihela vijihela, ndio nikajenga hii nyumba, ndio nikanunua hiki kigari. Ni kwa neema tu. Ni uwezo wa Mungu unaokuwezesha kufanya jambo ambalo kwa nguvu zako za kibinadamu usingeweza. Kwa hiyo anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Ukijiona wewe unaweza, ukijiona wewe unajua, Mungu anakaa pembeni alafu anakuangalia namna hiyo. Lakini ukimwambia Bwana, ndio maana ile Biblia inasema heri maskini wa roho. Kila wakati ukiwa maskini, maana yake unajiona wewe huna cha kumpa Mungu. Unahitaji Mungu akujaze kwenye roho yako. Unahitaji Mungu akupe neema yake. Maana wewe ni maskini wa roho, huna chochote cha kumpa Mungu. Unajua huku ndani unachohitaji ni neema ya Mungu ili uweze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Na ndio maana kwenye Waebrania 12 mstari wa 15 anasema angalieni sana mtu asiipungukie neema ya Bwana. Shina la uchungu lisije likachipua ndani yake. Maana neema ikipunguka, unajua dhambi inaingia. Neema ikipunguka, shina la uchungu linaingia. Unamchukia ndugu yako, unamchukia huyu, unafanya maovu, kwa sababu neema haipo. Ule uwezo wa Mungu wa kukufanya ukatae mabaya haupo. Kwa nini? Umekosa neema ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa leo nimalizie hapa. Kesho Mungu akinipa neema nitaendelea na sehemu hii kidogo ya neema na nitamalizia ile sehemu ya mwisho kwa siku ya kesho. Na kesho kutwa tutakuwa mahali hapa na mchungaji Isaya akitupiga brush kidogo kwa habari ya mambo ya ushuhudiaji, na baadaye tutatoka kidogo kwenda kushuhudia mtaani kwa dakika zile chache ambazo Mungu atakazokuwa ametupa siku ya Ijumaa. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Wale ambao hawajawahi kushuhudia, basi hii itakuwa ni fursa yako ya kipekee kwenda kumsema Kristo, kwenda kumtangaza Kristo, kwenda kuwaambia wengine habari za Kristo. Lakini nikutie moyo jioni ya leo kwamba tafuta siku zote neema ya Mungu maishani mwako na kumwambia Bwana, ninaomba neema yako. Mimi kwa nguvu zangu siwezi, unajua. Neema yako e Bwana mabwana ndiyo itakayoniwezesha. Ndio maana Biblia inasema kwenye Titus anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna na maovu yote ya kwenye dunia. Kama neema haipo, hutakuwa na uwezo wa kusema no, hutakuwa na uwezo wa kusema no. Lakini neema ya Mungu ikikaa ndani yako, inakupa uwezo wa kuchambua mapenzi ya Mungu na mapenzi ya shetani. Utayakataa mapenzi ya shetani na utaenda kwenye mapenzi ya Mungu, kwa sababu neema ya Mungu inakupa uwezo wa kusema no kwenye mambo ya giza, kwenye mambo ya kipepo, kwenye mambo ya kishetani. Ukiona unafanya mapenzi ya shetani na wewe unaona hadumi, ujue neema ya Mungu haiko kwako. Na Biblia iko wazi kabisa, inasema tukikaribia kiti cha rehema cha Mungu ili tuweze kupata rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kesho nitakwambia hiyo habari vizuri zaidi. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Tunapokwenda kwenye wimbo wa kuabudu na maombi kidogo, tupeleke kwenye maombi tunapomalizia session yetu hii ya jioni. Mungu akaachilie neema ndani yako. Omba kama hutaomba tena, vunja kama huta